Nikarudi, Magufuli kafa, Ndugai sio spika, deni nimemaliza na leo niko Muheza. Huo sio ushuhuda? Huo sio ushuhuda huo Beto? Ushuhuda!
Nianzie na la kwanza hilo la DP World na mikataba ambayo sasa inaendelea kuandaliwa na wafanyakazi wa zamani wa TPA kutakiwa, nadhani walipewa tarehe ya tarehe 20 hadi tarehe 22 kusaini mikataba hiyo. Nadhani hili ni jambo karibu la dharura na ni vizuri kuliweka vizuri kadiri inavyowezekana ili kuwasaidia Watanzania wetu, wananchi wema ambao si wataalamu katika masuala ya ajira ya namna hii, wasije wakajitumbukiza na baadaye familia zikaangamia kwa sababu ya wao kutokuwa na utaalamu na kutokupata msaada wa kutosha kutoka serikalini. Kiswahili labda kwa kuanzia nirudi kwenye msingi. Msingi wa swala hili ni IGA, yani IGA, yani Intergovernmental Agreement ambayo ilisainiwa baada ya kuridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano tarehe 22 mwezi Julai mwaka jana, mwezi Juni nadhani 2020 na mwaka juzi 2022. Kama msingi ndio huo, nadhani tulikwisha kueleza, unless watu wetu hawaweki kumbukumbu, unless pia watu wetu huwa wana namna yao ya kuamini taarifa, wanasahau kwamba hawa ni ndugu zetu wa ndani, sisi hatuna sababu ya kuwataka kuwaangamiza. Tulipokuwa tunatoa caution, tahadhari kwamba jamani, tuungane wote tuandamane, inawezekana wakati ule hawakutuelewa. Na kuna msemo wa Kiswahili, mtoto akichezea wembe umpe tu, utakapomkata atajifunza. Akitaka moto mpe tu, utakapomchoma atajifunza. Tulipoomba maandamano ya Watanzania, wako wengi tu ambao ni waajiriwa wa bandari hawakutaka kutusikiliza wakati ule, lakini sasa mambo yanaanza kuwaka. Na kwa bahati mbaya katika mambo mengine, ukishapoteza nafasi si rahisi sana ku rewind na kuweza kurekebisha jambo lile ambalo linaelekea kwenda kuharibika. Iwapo Watanzania tungeungana pale mwanzo tulipoanza kupinga, wenzetu kina Mwabukusi wakaingiza kesi mahakamani. Nilitegemea Watanzania walioko bandarini wako maelfu, nilitegemea kwamba wangepata busara na akili ya kuungana na Watanzania wenzao ambao hawana nia mbaya na wao, lakini misingi tuliyoweka hadharani ni misingi mibovu. Sasa kwa kifupi niseme kwamba ule mkataba, bunge lililopaswa kuwa upande wetu na kuwa upande wa wananchi halikusimama upande wa wananchi, halikujadili ule mkataba wa IGA, halikuangalia mafungu au vifungu vilivyoko ndani ya ule mkataba wa IGA namna gani yanaenda kunufaisha Watanzania. Kama tulivyoeleza, wabunge walikuwa wameingia kwa ushabiki, wabunge walikuwa wanacheza ngoma ya serikali badala ya wao kama wawakilishi wa wananchi kama katiba inavyotaka wasimame na kutetea rasilimali za taifa, wasimame kuwatetea wananchi. Lakini kwa bahati mbaya wabunge wetu walisimama upande wa serikali na kiasi kwamba hata mkataba wenyewe Vifungu vya mkataba havikujadiliwa. Kiswahili ni vizuri nikakumbusha kwamba wabunge wetu kuanzia na spika walikataa katakata kwamba hapakuwa na mkataba bali kulikuwa na maridhiano. Hapakuwa na mkataba bali kulikuwa na maridhiano. Naanza hapo kwa makusudi mazima kabisa, nimewarudisha nyuma kwa sababu Watanzania kwa kawaida hatukumbuki mambo. Na baada ya kufuatilia, wale ambao tunafuatilia kwa umakini na hasa baada ya kupata fursa ya kusoma na kutafakari majibu ya bunge, kwa maana ya taarifa iliyopelekwa na katibu wa bunge, majibu ya serikali kupitia ofisi ya wanasheria, yaani mwanasheria mkuu wa serikali na wanasheria wake. Leo tunajua kwa nini wabunge wakiwemo kina Jerry Slaa ambaye ni wakili na ni mwanasheria alikuwa tayari kupotosha Watanzania. Kumbe tunajua hata wabunge wenyewe hawakupewa mkataba mpaka siku mkataba wenyewe wa IGA unajadiliwa bungeni. Nadhani hapo mwenye akili ataanza kugundua kama wabunge hawakupewa, serikali ilikuwa inaficha nini na kwa nini ilikuwa inaficha. Mnaweza kujadili juu juu, mnaweza kujadili kwa mihemko ya kisiasa, lakini mkapoteza misingi mizima ya hoja hii nzito sana kwa manufaa ya taifa letu, lakini kwa manufaa ya wananchi wetu, wafanyakazi wa bandari ambao leo wanatakiwa kufanya uamuzi na leo wameachwa peke yao. Kila mmoja, kama mmesoma barua vizuri, ameambiwa yeye mwenyewe atoe uamuzi wake. Kama wako wanasikiliza hapa, nadhani sasa leo tunakaribia ile siku ya kusaga meno ambayo kwenye vitabu vitakatifu inazungumziwa. Leo unabaki peke yako Mtanzania. Kwa muda mrefu ulikuwa na ndugu zako wa Tanzania wanaokutetea, tukiwemo Sauti ya Watanzania, ikiweko chama cha siasa na hasa chama cha Chadema ambacho kilijitokeza hadharani. Na mnakumbuka tulipokuwa kwenye mkutano wa hadhara pale Buliaga Temeke, kuna vyama vya siasa vilikataa kabisa kujiunga na sisi wakati tunaleta hoja hiyo jukwaani pale kwenye mkutano wa Temeke. Nayasema haya si kwa sababu nataka kumkomoa yeyote, lakini ni vizuri mtu akielezwa, kwa sababu mimi nimefundishwa jipu linapokutoka halina dawa nyingine isipokuwa kuiminya, uikamue ili itoke. Jipu ukilipapasa papasa, kama lilitoka kwenye uso ukalipapasa papasa, ina tabia ya kupotea. Ikipotea, siku inapokuja kuibuka inatoka nyuma ya jicho, na nyuma ya jicho huwezi tena kuliminya kama ambavyo ilipokuwa kwenye eneo la uso, una nafasi ya kuliminya na kuliondoa. Unapoliminya jipu lililoko nyuma ya jicho, kuna hatari ya kulitoa jipu pamoja na mtoto wa jicho wenyewe, yaani kile kigololi cha jicho ambacho ndio kinaona. Hapo ndiko tulikofika leo, na naomba hii iwe tahadhari kwa Watanzania wenye nia njema wanapojitokeza, alafu nyie mnakwenda kinyume mkidhani mnajua zaidi. Sasa jifunzeni somo ngumu kwa wenzenu wa TPA. Nimependa kuanza hivyo Kiswahili, naomba radhi. Lakini la pili ambalo nilitaka kulisema kutokana na hiyo hiyo kwamba tumejifunza kutokana na mahakama au na nyaraka zilizoingia mahakamani Mbeya kwamba serikali iliamua kudanganya wabunge kiasi cha spika mwenyewe kusema hakuna maridhiano. Jerry Slaa amezunguka wilaya na mikoa mbalimbali akihutubia. Huyu ni wakili na ni mwanasheria na ni mbunge mwenyekiti wa kamati wakati ule, na ndiyo kamati yake ilikuwa inachambua, lakini alizunguka akisema hakuna maridhiano, ni makubaliano. Nadhani mnaamini tofauti, mnaijua pia tofauti kati ya maridhiano na makubaliano na mkataba. Nadhani haya maneno matatu mnayafahamu. Serikali iliingia mkataba na DP World na ndio ulikuwa unaridhiwa tarehe 10 ya Juni mwaka 2022 kupitia kilichoitwa IGA, ile Intergovernmental Agreement. Hata tafsiri rahisi tu ya neno agreement, tafsiri tu ya Kiswahili rahisi ya neno agreement ni mkataba. Agreement ni mkataba, lakini wenzetu walipotosha. Kwa hiyo wabunge au kwa sababu yoyote ile, na mnakumbuka jinsi walivyopangwa asubuhi ile ya tarehe 10, walipangwa nani awe wa kwanza msemaji ndani ya ukumbi, na nakumbuka alikuwa Profesa Kitila Mkumbo ambaye alilinda zaidi tumbo lake badala ya kuwalinda Watanzania, na baadaye mnajua imejilipa kwa sababu ndio akateuliwa kuwa waziri, jambo ambalo unaweza ukitaka kulifukunyua unakuta ni rushwa. Sasa haizuri, hatuwezi kurudi nyuma. Aliongea alivyoongea, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuwapotosha wabunge wenzake, kwa sababu sisi tunaofahamu kutoka kwenye kamati ya caucus ya CCM, hao waliozungumza ndio waliopangwa, na yeye alikuwa wa kwanza aliyepangwa na kamati ya caucus ya CCM kwa maelekezo, kwa sababu caucus ile iko chini ya wenyekiti wa waziri mkuu, na naamini ni maelekezo ya waziri mkuu mwenyewe. Napenda kuweka haya ili wote tuelewe tatizo lilivyo zito na gumu. Mahakamani tumethibitisha kwamba kilichopelekwa kwenye kamati ya bunge ya Jerry Slaa pamoja na ile kamati nyingine, kulikuwa na kamati mbili zilipewa jukumu la kuchambua ile IGA. Kilichopelekwa kule ni azimio, yaani summary ya mkataba aliyoiandaa Waziri Mbarawa. Badala ya kuwapelekea hiyo summary na attachment kama inavyokuwa kawaida bungeni, wao walipelekewa maneno ya Mbarawa na azimio alilotengeneza waziri akitaka liridhiwe. Na naomba niweke wazi, ni kweli azimio huwa linaandaliwa na waziri, linapelekwa kwa wabunge, linachambuliwa, lakini azimio huwa linachambuliwa likiwa tayari na main document ambayo ni ile IGA yenyewe. Wabunge hawakupewa IGA, waligawiwa document ya IGA asubuhi ya tarehe 10 wakati kikao tayari kimeanza. Hiyo ndio taarifa tulionayo sasa kutoka kwenye hukumu au kwenye proceedings za mahakama kuu pale Mbeya. Ndio maana Kiswahili nimesema tukiliweka ikawa jambo rahisi tu, tutajadili alafu tutajadili ushabiki badala ya kujadili misingi. Sasa hilo limefanyika, na mnakumbuka mwezi wa 10 serikali ikajitokeza tena. Wengi mnakumbuka hiyo event ya mwezi wa 10, tarehe nimeisahau, lakini nikisema ni ile event ambayo madhehebu ya dini yalialikwa na hawakujulishwa walialikwa kwenda kufanya nini. Na nadhani niko on record kwenye, kama kuna replays, niliwaambia walialikwa, lakini mabango ya siku hiyo pale kwenye eneo la tukio, mabango yalikuwa yamefunikwa mpaka wakati shughuli inaanza, ndipo walipofunua wakasema ni HGA inasainiwa siku hiyo.
Kwa wale ambao hawakumbuki tena neno HGA, HGA ni Host Government Agreement, yaani ule mkataba wa utekelezaji baina ya mwekezaji na serikali ya nchi husika ambayo ni Tanzania kwa maana yetu. Kumbuka hata viongozi wa dini walifichwa. Kumbuka hotuba iliyotolewa ilitolewa pale, hakuna hata waraka wowote uliotolewa. Agreement yenyewe inayoitwa HGA haikuwekwa hadharani, ni maneno yaliyowekwa hadharani yaliyozungumzwa na Waziri Mbarawa, yaliyozungumzwa na Rais Samia. Kwa hiyo IGA ilifichwa, HGA iko kwenye maficho, japo wakati wa bunge kina Slaa wanazunguka walituambia kwamba Watanzania mtapata taarifa za kina za nini kitatokea, mtaipata kwenye HGA, yaani mkataba moja moja wa utekelezaji. Lakini mkataba wa utekelezaji ulienda kusainiwa na yule Mwarabu, Waziri Mbarawa, rais akishuhudia, lakini hakuna document yoyote. Na hata tulipojadiliana na viongozi wa dini walituambia waliondoka Dodoma baada ya kula chakula ambacho nacho walitukanwa. Namkumbuka yule Bwana Mpoto aliwaambia mmepinga, lakini wali wetu mmekuja kula. Maneno kama hayo, labda sijamkota jinsi alivyoyatamka. Kwa tunachezewa na serikali yetu kwa jambo ambalo kimsingi ni mshipa mkubwa wa damu katika mwili. Ingekuwa mwili wa binadamu, bandari ndio mshipa mkubwa unaosambaza damu katika mwili wa binadamu, ili viungo vyetu mpaka kwenye kucha za miguu, mpaka kwenye kucha za mikono, mpaka kwenye unywele, binadamu mwili wake uweze kufanya kazi. Unafichwa taarifa muhimu za mshipa kama huo. Sijui nitumie lugha gani kueleza zaidi uovu wa serikali hii kwa mambo kama hayo. Na hayo tumefichwa. Ingekuwa nchi za wenzetu sawa, taarifa unaweza kusema ni siri. Walioko Ulaya wanajua, walioko Marekani wanajua. Mikataba mingi ya kibiashara inawezekana pia haiweki hadharani, lakini kuna kamati ya bunge ambayo itakaa, itachambua na itatoa taarifa hadharani. Kuna 1, 2, 3 hatukubaliani nayo. Tanzania mliona wapi hiyo? Msingi wake ni ubovu wa katiba. Tulishawaelezeni ni ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e. Sijui tuirudie hiyo ibara mara ngapi mpaka watu waishike. Kwa hiyo tulipoteza hiyo nafasi. IGA hatuijui, HGA hatujui ndani yake kuna nini, hatujui anayekuja kuendesha ni nani. Kwenye IGA ukitazama kuna mambo ambayo serikali inatuonyesha kana kwamba sisi ni watoto. Serikali inatuambia kwenye HGA mikataba, na ndivyo wanavyosema hata sasa, na hata kwenye hiyo barua ambayo wana TPA wanaambiwa kuna maelezo kwamba TPA itaendesha bandari kwa miaka 30. Lakini HGA kwa mwanasheria yoyote anayejua sheria, aliyepitia darasa la hata la miezi mitatu ya kwanza ya chuo cha sheria, anajua kwamba kilichoko kwenye mkataba mama hakiwezi kubadilishwa na mikataba midogo midogo. Kwa maneno mengine, HGA IGA ndio mkataba mama au ndio sawa na katiba, na actually IGA ile ni sawa na mkataba na katiba, kwa sababu mikataba ya kimataifa mara nyingi ina sura kama ya katiba. Lakini tulishawaelezeni na nadhani mnakumbuka kwamba sheria yetu namba 5 na namba 6 ya mwaka 2017, Sheria ya natural resources dunia inaitambua kuwa ina hadhi ya katiba. Ile sheria ya natural resources, yani ile sheria ya rasilimali asilia kidunia inatambulika kwa sababu mikataba ya dunia ikiwemo ya Umoja wa Mataifa inatamka wazi pale ambapo serikali imetengeneza mkataba, na hiyo iko kwenye Vienna Convention on Treaties. Inatamka wazi pale ambapo nchi imetengeneza sheria ambayo inatamka kwamba jambo hili ni jambo kubwa, jambo hili ni jambo kubwa, jambo hilo linapata hadhi ya mkataba, ya katiba ya nchi, lakini inapata hadhi ya kuwa international agreement vile vile. Kwa hiyo IGA haina nguvu yoyote juu ya mkataba wetu, juu ya sheria yetu ya mwaka 2017 aliyotengeneza na kuisimamia Magufuli wakati ule. Nadhani mnakumbuka kabisa kwamba tulishawaambia kama Magufuli tunamchukia kwa mengine yote tumchukie, lakini tuna wajibu wa kumpenda sana na kumsifia sana na kupigania sheria namba 5 na namba 6 ya mwaka 2017 kwa sababu ndio inayolinda kiini cha taifa. Hizi rasilimali asilia ni kiini cha uhai wa taifa lolote duniani. Ukimaliza bandari, umeua misitu, umeua ardhi, umemaliza madini, umeua taifa. Sheria hizo namba 5 na namba 6 ndio kiini cha kulinda uhai wa Tanzania kwa miaka 2000 3000 ijayo, wala sio leo, wala sio sisi tulioko. Lakini Samia na serikali yao wanataka kuiondoa hiyo sheria, wanaivuruga hiyo sheria kinyume na procedure za kawaida za sheria. Maanake hawatutakii wa Tanzania uhai, wanajali maslahi yao ya leo, wanajali mifuko yao leo. Sasa baada ya kusema hilo nirudie, baada ya kutamka hilo nirudie, kwa sababu ya IGA na bandari yetu ambayo tumeijadili na ndio iliyotusukuma tupate katiba mpya, ndio msingi mkubwa wa hoja ya maandamano tangu tumeanza mpaka leo. Wakati mwingine labda huwezi kuzitaja vifungu hivi vidogo moja moja, sasa ya nini tunapigania, lakini tunapopigania namba moja kabisa katika katiba tunayopigania haianzi na uchaguzi, tunaanza na rasilimali taifa. Kwa sisi tunaojua tunapigania nini ndani ya katiba mpya, mengine yote yatafuata kwa umuhimu na yatafuata kwa mpangilio. Baada ya kuwawekea hilo Kaswahili, sasa nijielekeze kidogo tu kwa kifupi kwenye hii swala ya barua kwa ndugu zetu wa bandari ambao sasa wanatakiwa kuchagua, na nadhani walipewa deadline kama sikosei, barua ni ya tarehe 20 na wanatakiwa wamekamilisha taratibu hizo tarehe 22, na nadhani leo ni tarehe 23 kama sikosei. Maanake wanapaswa kuwa wameshamaliza kuchagua na kuamua kama wanataka kubaki TPA au wanaamua kwenda DP World. Na wameelezwa wakiamua kuchagua kwenda DP World faida yake nini, na wakibaki TPA maana yake wanaweza kuhamishwa kwenda mahali pengine. Hiyo sasa imefanywa nadhani kwa barua nyingine ya ufafanuzi kama niliyosoma ni sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu wa TPA walipoteza bahati kubwa ya kuungana na Watanzania wenzao kusimama kidete kuigomea serikali. Sasa wakati ule sijui walifikiri kwamba wakiamua wao kukaa kimya wanatuacha sisi tupigwe na mapolisi, ndivyo walivyofikiri, watakuwa wameokoka wao. Sasa Mungu anisamehe tu nikisema hawa ni ndugu zangu, lakini lazima niwaambie kwamba walikosea. Tungekuwa tumeunganisha nguvu watu wa Dar es Salaam tu, watu wa bandari wangetokea pale Temeke, wangetokea kwenye maandamano. Na sababu ya kuweka mkutano Temeke, Kiswahili wewe unakumbuka, ni kwa sababu ofisi nyingi za TPA ziko Temeke. Nadhani tuliongea kwamba hata kuna hata ile jumba lao la starehe liko Temeke, kwa sababu wafanyakazi wengi wa bandari wanaishi Temeke. Wangapi walihudhuria hata kwenye mkutano wetu pale Temeke Buliaga? Kwa hiyo Watanzania tuendelee kujifunza na Watanzania wengine tujifunze tayari kutoka kwa hawa. Kuna mambo mengine ambayo tunaendelea kuyafanya. Mimi napenda Watanzania wajifunze. Unaweza kujiona kwamba wewe unajilinda, unakumbatia serikali ovu, kumbe wenzako tumeshaona mbali madhara yake nini. Haya yanayotokea leo sisi tuliyajua. Sasa kawaida ya mwekezaji ni jambo la kawaida, na mimi si mchumi, naomba nisiingie sana kwenye masuala ya uchumi kwa sababu uchumi wangu ni wa form 5 na form 6 tu. Hapo baadaye nimefanya diploma kwenye mambo ya business, lakini siwezi kujisema kama mimi ni sehemu ni kati ya wachumi wanaweza kuchambua jambo kiuchumi. Lakini ni akili ya kawaida kwamba mfanyabiashara anapokuja kuwekeza kwenye nchi, yeye anataka faida kwake. Na katika tathmini zote za kawaida, ili upate faida mahali pa kawaida, na hata wewe Kaswahili kwenye kaduka kako kale kadogo, ndio maana hujaweka wafanyakazi, unahangaika mwenyewe. Ndio maana mke wako umemweka kama muuzaji. Wewe ungetaka umwinyi, ungeweka wafanyakazi leo wako 10 pale kwenye duka lako, alafu wewe kila sekunde tukikuhitaji kwenye Sauti ya Tanzania unapatikana. Lakini kuna wakati hatukupati kwa sababu unauza duka lako, kwa sababu ile faida ambayo inapatikana ungeajiri wafanyakazi, faida yote ile itanyonywa na wale wafanyakazi wawili, watatu, wanne, watano unaowaweka. Kuokoa hiyo faida, unafanya kazi wewe mwenyewe na mke wako, ili fedha zitakazopatikana muweze kutumia kuelimisha mtoto wenu Tina na yule pacha wake, yule mwenzake wa pili, ili muweze kupata chakula kizuri, ili siku moja uweze kununua eneo la kuweka kibanda chako. Ndio faida ambayo unaipata kwenye duka lako kwa kutokuweka wafanyakazi wengi, kwa sababu ingekuwa unatafuta starehe ungeweka basi angalau wafanyakazi watatu wanne wengine. Kwa mwekezaji wa nje anapokuja nchini, cha kwanza ambako anataka kupatia faida ni kupunguza wafanyakazi, na akiwapunguza wafanyakazi, ile ziada inayopatikana atanunua makompyuta, ili kompyuta siku hizi zifanye kazi badala ya binadamu. Kwa hiyo watu 10, 12, 15 walikuwa wanafanya kazi, kazi zao sasa zitafanywa na mashine moja. Yeye ameokoa zile fedha, amenunua kwenye mashine. Mashine unainunua mara moja tu, miezi mingine yote unakula faida. Wakati ungekuwa na wafanyakazi kila mwezi utawalipa wafanyakazi hao 12. Sasa kazi hiyo ya wafanyakazi 12, 15 itafanywa na mashine moja, iwe ni kompyuta, iwe ni mashine ya kunyanyua vitu kule bandarini. Mimi sijui majina ya vile vifaa vya bandarini. Kwa hiyo ni lazima yule DP World cha kwanza anafanya hivi, na ndio maana sasa wafanyakazi wameambiwa chagua unataka kwenda wapi, ili ukiamua kwenda DP World, wala sio automatic kwanza kwamba watakupokea, watakuchagua kutokana na sifa, watakuwa na vigezo vingine vya kukuchagua. Wakiona vigezo huna, hata kama umechagua watakuacha. Na msishangae kuna watu wamechagua kufuatana na ile barua, lakini kesho kutwa wanaanza kulia hawakupokelewa na DP World.
Kwa sababu DP World wana vigezo walivyoweka, wanataka wafanyakazi wa sifa zipi. Serikali inaajiri kwa sababu tuliko juu toka huko nyuma. Nadhani wengi mtakumbuka tulikuwa tunaajiri ili kukidhi hoja inayoitwa to satisfy the labor requirements. Kila serikali inaajiri kwa sababu ina jukumu la kutengeneza ajira kwa watu wake. Kila serikali, jukumu la kwanza la serikali ni kutengeneza ajira kwa watu wake. Kwa maana hiyo, serikali haijali hata kazi ambayo inaweza kufanywa na watu wawili, wao wataweka watu watano, sita, saba. Na ndivyo ilivyo kwenye ofisi nyingi za serikali hata leo, kwa sababu wanatimiza jukumu la kwanza la kuwapatia watu wao ajira. Na hivi hivi ndivyo ilivyo nchi zote. Nenda Marekani, tena Marekani ni mbaya zaidi kwa sababu kila kota wanapaswa kutoa taarifa. Rais, katika mipango yako na serikali yako, miezi hii mitatu umetengeneza ajira kiasi gani? Ndivyo ilivyo pia nchi zote za Ulaya, na nadhani Australia, nadhani hata Japan. Kwa sababu hiyo basi, kazi ya kwanza ya DP World itakuwa ni kuangalia wale wenye sifa, wale ambao wakiwaajiri wataleta matunda ya kuongeza pesa nzuri ili wapate faida wao na serikali ya Tanzania ipate mgao wake.